Chuki binafsi toka siku ile kitendo kilipotokea kati ya Yakobo na Esau, chuki binafsi haikutoka ndani ya Edomu au Esau. Ilibaki kukaa ndani yake, na historia inasema Waedomu hawakuwapenda kabisa Waisraeli, na siku zote za maisha yao walitamani kuona Waisraeli wakifa na kuangamia na kuteketea na kupotea katika uso wa nchi na kupotea katika uso wa dunia. Waedomu walitamani kabisa kuona kwamba kizazi chochote cha Israeli kinaangamizwa. Mungu wetu atusaidie sana. Na toka wakati huo Israeli akaishi kwa hofu, akimwogopa sana Edomu ambaye ni Esau. Bado Edomu hakuona kwamba kuna sababu ya kutafuta suluhisho na Israeli. Sasa haya tayari ni mataifa makuu mawili, taifa la Israel na taifa la Waedomu. Taifa la Israel, baba yao akiwa ni Israeli ambayo ni Yakobo, na taifa la Waedomu baba yao akiwa ni Esau. Mataifa mawili yakaanzisha ugomvi, na ugomvi huo ni ugomvi uliotabiriwa toka watoto wale wawili wakiwa katika tumbo la mama yao. Na ndivyo ilivyokuwa, walishindana huko tumboni, na mama yao alikuwa na wakati mgumu mpaka alipokuja kuzaliwa, na hata walipofikia watu wazima maisha yao yakawa hivyo hivyo, mpaka walipofikia katika swala la urithi maisha yao yakawa hivyo hivyo, mpaka walipofikia katika hali sasa ya kuwa moja ni taifa na mwingine ni taifa, basi wakawa ni watu wenye mashindano, na siku zote mmoja akaonekana kuwa ni mnyonge. Nani? Israeli ambaye ni Yakobo. Kwa Israeli akaishi yale maisha ya kumwogopa Edomu ambaye ni Esau. Lakini siku moja ni kama Israeli akajiuliza, nitaendelea mpaka lini kumwogopa au kumkimbia ndugu yangu au taifa hili linaloitwa Waedomu? Na Biblia inasema Israeli ambaye ni Yakobo akatafuta suluhisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini Israeli alimwogopa Edomu? Kwa nini Israeli alimwogopa Edomu? Israeli alimwogopa Edomu kwa sababu ndani ya Edomu kulikuwa kuna mambo makuu manne aliyoyabeba moyoni mwake. Jambo la kwanza, Edomu alikuwa na chuki isiyoondoka moyoni. Naomba uikamate sana hiyo na uiandike, naweza kukuomba siku yoyote. Edomu alikuwa na chuki isiyoondoka ndani ya moyo toka siku ile ya Mwanzo 27:41. Mwanzo sura ile ya 27 na mstari ule wa 41, Edomu alisema atamuua Israeli. Na hapo alianza kumtafuta Israeli kwa chuki inayotoka moyoni. Chuki inayotoka katika moyo. Chuki inayotoka katika vilindi vya moyo. Na ile chuki ikaanza kumtafuna huyu Edomu au Esau. Na hapa ndipo chemichemi ya chuki isiyotaka kutoka ikakaa ndani ya Edomu kwa ajili ya ndugu yake anayeitwa Israeli. Mpendwa, Ogopa sana mtu mwenye chuki binafsi katika moyo wake. Huyu mtu hatari sana. Ni mtu ambaye unafaa kujitenga naye sana, kwa sababu hujui anakuwazia nini moyoni, leo, kesho, kesho kutwa yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ogopa mtu huyu iwe ni nyumbani kwako. Ogopa mtu huyu iwe ni mwanafamilia wako. Ogopa mtu huyu iwe ni mwanahuduma mwenzako. Ogopa mtu huyu awe ni jirani yako. Ogopa mtu huyu awe ni mfanyakazi wako. Ogopa mtu huyu awe ni mfanyabiashara mwenzako. Ogopa mtu huyu, haijalishi ni nani, lakini mtu mwenye chuki binafsi ya moyo ni wa kuogopa sana. Ni rafiki wa muda, lakini ndani amebeba ubaya usiopimika kwa akili na macho. Leo anaweza kukuchekea, lakini kesho anaweza kukuangamiza, kwa sababu kiujazacho mtu ndicho kimtokacho mtu. Chuki ya mtu binafsi katika moyo huwa haina kikomo mpaka atimize alilolikusudia. Chuki ya mtu binafsi katika moyo huwa haiwezi kunyamaza, na kila siku huwa inapiga kelele, mtendee mabaya, mtendee mabaya, mtendee mabaya, mtendee mabaya. Chuki katika vilindi vya moyo ilimtesa sana Edomu. Na Edomu alitangaza kumuua Israeli. Mtu mwenye chuki anaweza kukutangaza katika moyo wake kukuua, na wakati mwingine anakuua mpaka kwenye moyo, na anakuua mpaka anakuzika. Unatembea naye, munasalimiana, munakula naye, na mkitembea kwa pamoja, kwenye macho anakuonyesha kabisa kwamba yeye ni mtu mzuri, lakini moyoni ameshakuua na ameshakuzika tayari. Mtu mwenye chuki ni Edomu wako. Kuna watu wameishi maisha magumu kwa sababu wapo wakina Edomu wao. Wamewatangulia kwenye maisha, wamewatangulia kwenye huduma, wamewatangulia kwenye familia. Hata ukitenda jambo gani kwenye familia, hata ukitenda jambo gani kwenye kazi, hata ukitenda jambo gani kwenye taifa, wakina Edomu wanasimama wakati wote kukupinga. Roho za kina Edomu ni roho za chuki, ni roho zisizotaka suluhisho, ni roho zinazotaka wakati wote kuangamiza. Mungu atusaidie sana. Mwanzo sura ile ya 27 na mstari ule wa 41. Sikia alichokisema Edomu. Edomu akasema, Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake, shika sana neno moyo. Akasema moyoni mwake, maana yake hakulitamka katika kinywa, lakini alilitamka moyoni. Mangapi unatamkiwa moyoni na watu? Mangapi wabaya wanakutamkia moyoni? Ni lazima kila itwayo leo ujiulize, nina wabaya wangapi walionizunguka na ni mabaya mangapi nayotamkiwa moyoni? Mpendwa, usiishi kama uko mbinguni. Tunaishi duniani na duniani tunakutana na kina Edomu wetu. Mangapi wanayokutamkia na mangapi unayofuta kwa siku? Akasema katika moyo wake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu anayeitwa nani? Yakobo. Kuna watu unaishi lakini wanakupigia target. Kuna watu wanaishi kwa sababu kuna watu wako mbele yako, ndio maana hivyo vitu walivyovikusudia vibaya havitoki. Yakobo alikuwa anasubiriwa kwamba baba yake atakapokufa tu, anayeitwa Isaka, Esau aanze kufanya majaribio ya kumuua. Alinuia, aliapa, akasema, namsubiri babangu afe, na baba yangu akifa, ama zangu ama za Yakobo. Na muda wote ambao Isaka alikuwa akiwa hai, Rebeka alimwibia siri.
Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwadharau watu walioko mbele yako, wanakutengenezea kivuli kwamba mabaya yasiwe sehemu yako. Usiwadharau sana watu wema walio kwenye maisha yako, wanakutengenezea kivuli cha watu wabaya kutokukushambulia. Hata kama ni mchungaji, usimdharau mchungaji wako, yamkini anakutengenezea kivuli cha wabaya wako kutokukushambulia. Usimdharau Mungu wako, yamkini anakutengenezea kivuli cha watu wabaya kukushambulia. Esau alimsubiri Yakobo, alimsubiri Isaka afe, na akasema Isaka akifa hakika nitamshughulikia nani? Yakobo. Biblia inasema maneno haya yaliposikika, njama za kumtorosha Yakobo zilianza kufanyika na mama yake aliyokuwa anaitwa nani? Rebeka. Rebeka akasema kwa njia hii lazima nimtoroshe anaitwa nani? Yakobo. Lazima nilitoroshe ili taifa. Lazima nimtoroshe huyu mtu. Sikiliza nikwambie, niko hapa kwa jina la Yesu kutangaza kila ambaye ametamka mabaya chuki kwenye moyo wake juu yako hatafanikiwa kwa jina la Yesu. Ninamwalika Mungu kwenye maisha yako akutangulia kwa jina la Yesu. Hayo mabaya waliyotangaza yatakuwa. Edomu wako ataendelea kukuona ukiishi. Edomu wako ataendelea kukuona ukiishi. Hautakufa kwa tamko la Edomu, wala Edomu wako atakuwa. Tamka, sema Edomu hautaniua. Sema Edomu hautaniua. Sema Edomu hautaniua. Sema imekuwa kwa jina la Yesu. Rebeka akatengeneza mazingira ya Edomu kutokumuua Israeli. Kwa nini? Kwa sababu ya chuki. Mungu atusaidie sana. Pili, Edomu hakutaka suluhisho la amani na Israeli. Edomu hakutaka suluhisho la amani na Israeli. Mwanzo sura ile ya 37 na 3. Mwanzo sura ile ya 33. Ukisoma Biblia Mwanzo sura ile ya 33 mstari ule wa 10, Yakobo aliona kwamba anapokwenda kukutana na ndugu yake amkabidhi mpaka zawadi alizonazo kama sehemu ya kumwambia ndugu yangu, tumekaa muda mwingi hatujaonana, tumechukiana kwa muda mrefu, basi tafadhali uchukue na zawadi nilizonazo kama ishara ya kukuonyesha upendo wangu kwako, kwamba hakika nimependezwa na wewe na Mungu aliyokutendea, na wewe upokee zile zawadi zangu. Lakini ukisoma mstari wa 11, Esau alimwambia baki na vyako, mimi na vyangu usinitishe. Nina vyangu usinitishe. Kaa na vyako, nitakaa na vyangu. Nataka kusema nini hapa? Kwenye maisha usimlazimishe mtu asiyetaka suluhu na wewe. Atakuumiza. Usimlazimishe, mwache. Ana jambo lake, ana lake moyoni. Na ukishamlazimisha, ukiona alazimiki, muogope kama ukoma na mkimbie kama nyoka. Kuna walokole waliozidi ulokole. Kuna walokole waliozidi ulokole. Yesu hakuwa mjinga aliposema iweni na ujanja kama nyoka. Hapana. Huyo unayemtengenezea mazingira ya kumnyenyekea, huyo huyo ndiye anakupigia target ya kukumaliza. Ni huyo huyo. Wanadamu waone tu kwa sura, lakini kwenye moyo huwajui. Anayewajua ni yule aliyewaumba. Achana nao. Wanaweza wakakuonyesha mema katika macho, lakini moyoni wameshakumaliza. Usilazimishe suluhu la amani kama mtu hataki. Mwache ende zake, kwani anakulisha, anakuvisha, anakunywesha.
Mungu wako ni Mungu wake, Mungu wake ni Mungu wako. Kama hataki suluhu la amani, muache, usimlazimishe. Huyo ni nyoka, kesho atakung'ata na sumu itakutafuna. Mwache, mwache huku ukiendelea kumwombea kwamba Bwana, wakati ukifika suluhu la amani litakuja. Yakobo aliposikia kwamba anatakiwa kukutana na ndugu yake, moja kwa moja Yakobo alichofanya, alikimbia mafichoni kwenda kumtafuta Mungu wake atakayemwepusha na uso na moyo mchafu na mbaya wa ndugu yake Edomu. Wakina Edomu sio watu wa kutafuta amani. Wakina Edomu sio watu wa kutafuta suluhisho. Wakina Edomu wakati wote ni wauaji. Sasa jifanye wewe ni mlokole uliyezidi ulokole, kesho watakumiza kama nyoka. Aliyekutendea chuki, aliyekutendea mabaya, anajua kwa nini anakutendea mabaya. Na hakuna mtu ambaye anaweza kukutendea mabaya kama hajajua kwa nini anakutendea mabaya. Ana lake. Ana lake. Nini? Edomu, chuki. Yakobo alitamani kupata suluhisho la amani. Anamlazimisha nduguye. Wangapi umemlazimisha? Wangapi umewalazimisha kwenye amani? Wangapi? Wangapi mpaka unaambia jamani, nimekukosea nini? Kama kuna mahali nimekukosea, si unisamee basi. Haya, nitakusamee. Yaani umeenda kumwomba msamaha, lakini yeye anakupangia siku ya kukusamee. Usilazimishe. Hujui kwa nini hataki kukusamehe. Mwache. Wakati ukifika akizungumza na Mungu wake, basi Mungu atashughulikia moyo wake, atakusamehe. Nikusamehe wewe? Yaani mimi nikusamehe wewe? Mimi nikusamehe wewe? So mimi nimekuwa nini? Nimekuwa ni kitu gani kilichosamehewa? Nimekuwa kitu gani? Mtu asiyetaka kuwasamehe wenzake ana roho ya shetani. Ana roho ya shetani, ni muuaji. Ni vile tu ana silaha za kuua tukaona anatembea nazo, lakini laiti angepata silaha za kutembea nazo tungeona akiua wengi. Wakina Edomu wanaua kwa maneno. Wakina Edomu wanaua kwa maneno. Wakina Edomu wanaua kwa vitendo. Wakina Edomu wanaua kwa ishara. Wakina Edomu ni watu wanaopandikiza chuki ndani ya mioyo ya wengine ili wakuchukie. Wakina Edomu, ogopa sana wakina Edomu. Kila mahali wakina Edomu wapo. Makanisani wakina Edomu wapo. Kwenye familia wakina Edomu wapo. Kwenye taifa wakina Edomu wapo. Kote wapo. Hata mbinguni walikuwepo wakina Edomu, wanaitwa kina Lusifa na majeshi yake. Na Mungu alipowagundua kina Edomu, aliwatupa chini waende waanzishe maisha yao, lakini wasiguse ufalme wa Mungu. Kama Mungu alimtupa Edomu wake, wewe unasubiri nini kumwangusha Edomu wako? Unasema mimi ni Mkristo, mimi nakwambia, mimi endelea. Kila siku tangatwa na nyoka, niko hapo, utakuja nitakuombea tu. Yapo mengi, nitakuombea tu. Toka, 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 achia. Toka, toka. Hapo tayari mambo yalishaharibika. Anza kazi. Rebeka alimtorosha Yakobo kabla mambo hayajaharibika. Unasubiri mpaka yaharibike ndio utoroshwe? Unasubiri mpaka yaharibike ndio yatoroshwe? Usisubiri yaharibike ndio utoroshwe. Jitoroshe mwenyewe, yamkini hakuna wa kukutorosha. Rebeka alipata nafasi ya kumtorosha Yakobo. Yamkini wewe hauna wa kukutorosha. Jitoroshe kwa akili zako, jitoroshe kwa ufahamu wako, jitoroshe kwa maamuzi yako kwamba hapana, hili lililokusudiwa kwangu ni gumu mno. Hapa ni lazima nianze kujitorosha. Najitoroshaje? Taratibu. Mimi ukiniona niko kimya kimya, usinilaumu kwa nini niko kimya kimya. Israeli nimeamua kukaa kimya kimya kwa sababu nilishagundua mipango ya Edomu sio mizuri. Kwa hiyo Israeli nimeanza kujitorosha mwenyewe.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sema Edomu. Mwambie jirani yako kuwa makini na kina Edomu. Hilo ni taifa litakuangamiza. Mungu atusaidie sana. Edomu hakutaka suluhu la amani. Hakutaka. Munakaa mpaka kwenye vikao vya ukoo. Bwana, hey. Kama kuna mahali nilikukosea nisamee. Bwana, yaani mpaka unajifanya kwamba wewe na Mungu ndio mnakaa kiti kimoja. Bwana, niomba unisamehe. Yaani mpaka una pretend matendo. Ukikutana naye habari, ukirudi huku habari. Yaani unajaribu kunyenyekea, lakini lenyewe lipo tu. Na kadri unavyoliomba msamaha ndivyo linavyojisifia. Na kadri unavyomwomba msamaha ndivyo linavyojisifia. Na kadri unavyomwomba msamaha ndivyo linavyoendelea kukudharau. Na kadri unavyoendelea kumwomba msamaha ndivyo linavyojikuza, ndivyo linavyojitukuza. Sikiliza nikwambie, achana na Edomu, unapoteza wakati. Utalia na kulia na kulia kwa sababu ya taifa la Edomu. Sikiliza, wakati anakataa kukusamehe, jua kwamba wewe unaitwa taifa pia. Tena unaitwa taifa la Mungu, taifa lisilokuwa na mawaa, taifa lisilokuwa na ila. Ya nini kugombana na Edomu? Mwache Edomu aende zake kaanzishe ufalme wake. Edomu hajawahi kutafuta suluhu la amani. Kila siku kwake ni malumbano, magomvi, fitina, chuki. Naongea hapa, yamkini una Edomu wako. Wapo huwa wakosi. Kaa chonjo. Kama hataki suluhu la amani, mwache. Usimlazimishe. Na wakati unamwacha, endelea kumwogopa kama ukoma na umkimbie kama nyoka. Bwana atusaidie sana. Tatu, Edomu alikuwa na roho ya kifo juu ya Israeli. Alikuwa na roho ya kifo. Alibeba roho ya kifo ambayo ilibeba mshikamano na chuki. Mungu atusaidie sana. Mwanzo sura ile ya 33 mstari ule wa 12. Baada ya mazungumzo pale Edomu ya Israeli na Esau au na Edomu, Biblia inasema Esau akamwambia Yakobo, twende zetu tusafiri. Shika sana hili neno. Nami nitakutangulia. Hey! Mwambie jirani yako mimi sitanguliwago. Oh Jesus. Mwambie adui nakataa, hutanitangulia. Sema adui hautanitangulia. Nitakutangulia siku zote za maisha yangu. Bwana asifiwe. Edomu alikuwa na roho ya kifo ikimwandama kwenye moyo, na ile roho ikabeba chuki. Anaenda anamwambia Yakobo, Yakobo tunasafiri. Kumbuka Yakobo alishaambiwa na baba yake Isaka kwamba hakuna atakaye kutangulia. Mwanangu, utakuwa kichwa siku zote, mbele siku zote utatangulia. Esau anafika mahali anamwambia Yakobo, mimi nitakutangulia, utakaa nyuma. Nilimpenda sana Yakobo. Akamwambia, Bwana wangu, hapa nilipo siwezi kuondoka na wewe. Ona, nina watu wengi walioko, nitaendaje alafu wewe utanitangulia? Lengo la Esau kumtangulia Yakobo kilikuwa ni kifo, lakini kilikuwa ni kupindua zile baraka za Mungu zibadilishwe zije kwa Esau. Sikiliza nikwambie, hakuna atakayepindua zako, hakuna atakayetangulia zako, Majira yatatangulia yako, baraka zako zitabaki pale pale. Atakayejaribu kukutangulia, Bwana atengeneze mazingira kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, Isaka alishambariki Yakobo, na hakuna ambaye angeweza kupindua, hakuna ambaye angeweza kukataa. Sikiliza nikwambie, ikiwa Mungu alishakubariki, hakuna anayeweza kutengua hizo baraka. Ikiwa Mungu amesema ndio, hakuna anayeweza sema hapana. Watasema hapana usiku, mchana na jioni, lakini kwa sababu Bwana amesema ndio, hakuna anayeweza kusema hapana. Nami natangaza kwenye madhabahu ya Mungu, hautatanguliwa na kina Edomu wako, hautatanguliwa kwenye Edomu wako. Maisha yako hayatatanguliwa na kina Edomu wako, huduma yako haitatanguliwa na kina Edomu yako, hatima yako haitatanguliwa na kina Edomu yako, familia yako haitatanguliwa na kina Edomu wako, uzao wako hautatanguliwa na kina Edomu wako, kazi yako haitatanguliwa na kina Edomu wako, biashara yako haitatanguliwa na kina Edomu wako, fursa zako hazitatanguliwa na kina Edomu wako, baraka zako hazitatanguliwa na kina Edomu wako. Hakuna Edomu atakayekutangulia, labda umruhusu. Nawe tamka kwamba sitakuruhusu kwa jina la Yesu. Bwana atusaidie. Yakobo alikataa, akamwambia sitakuruhusu. Wewe unawaruhusu wangapi? Wangapi unaowaruhusu? Wangapi umewaruhusu bila wewe kujua kama umewaruhusu? Sikiliza, niko kwenye madhabahu, na kama walikutendea ila ukawaruhusu bila wewe kujijua, narejesha huko kujiruhusu, narejesha huko kujiruhusu, nairejesha hiyo milki, narejesha huo utawala, narejesha hizo baraka, narejesha hizo fursa, narejesha hilo tamko, liwe sehemu yako, liwe maisha yako. Hawatalitangulia, hawatalipeleka, hawataliiba. Edomu hataiba. Jioni, mchana wa leo, asubuhi ya leo, majira haya ya karibia na saa 6, nasema kama Yesu alivyopandishwa Kalvari, akapandishwa msalabani, akapandishwa Golgotha, yapata saa 6 mchana, nasema ila Edomu aliyokutangulia hata kutangulia kwa jina la Yesu. Kila Edomu aliyesimama kwenye maisha yako, natangaza kwa jina la Yesu, arudi nyuma yako, arudi nyuma yako. Uwe mbele, maana wewe ni taifa la Bwana. Uwe mbele, maana wewe ni taifa la Bwana. Utakuwa mbele au utakuwa nyuma? Utakuwa kichwa, utakuwa mkia, utakuwa wa kwanza, utakuwa wa mwisho. Kwa jina la Yesu, sema imekuwa hiyo, sema imepita hiyo, sema imetendeka hiyo. Shangilia Bwana wetu kwa makofi. Edomu alisema nitaua tu, na kama nitaua nitahakikisha huyu Esau amekufa. Kwa hiyo nitangulie mbele. Alikuwa anamuua na kizazi chake chote chote, kwa sababu pale katika kutangulia, manake kichwa ndio kinatanguliaga. Yakobo angetangulia mbele kabisa, alafu huku nyuma huku wakabaki walinzi wa familia au wanyama na wachunga wanyama. Kwa hiyo mpaka Yakobo aje kujua kwamba wanyama walishaondoka, watoto walishaondoka, wake walishaondoka, amebaki mwenyewe. Manake angekuwa mateka. Hakuna adui anayekuua kabla hajakuteka. Usikubali kuwa mateka. Tafuta uhuru wako, upambanie uhuru wako kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Jitenge mbali na mtu wa chuki, atakuua, atakumaliza. Haijalishi ni nani, jitenge. Jitenge, haijalishi ni nani, kaa mbali naye. Hiyo ni tindikali, ukicheza itakuunguza. Kuna watu unajua wana wema mpaka uliopitiliza. Endelea kuwa na wema uliopitiliza, alafu huo wema wako utakuponza katika kupitiliza. Mwambie jirani yako, endelea kuwa na wema uliopitiliza, alafu utakuponza kupitiliza. Mungu atusaidie sana.
Kuna mtu anajua kabisa huyu mtu ana chuki. Anasema, unajua nisipomshuhudia habari njema za wokovu. Ulishamshuhudia, unataka mshuhudie nini tena? Unajua hata Biblia inasema tuombee. Ndio walituambia utuombee. Umuombeje kwa mfano Biblia imesema. Mungu alijua Lucifer ameasi. Sangeendelea kumweka kule, akamwambia hii ni mtoto wangu, nimemuumba mwenyewe, ni kiumbe changu, acha tu kiendeleage kukaa huko huko. Lakini Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Sikiliza nikwambie, kifo ni vita. Anayekuchukia ametangaza vita na wewe. Anayekuchukia ametangaza vita na wewe. Na kila aliyetangaza vita na wewe, kuna mambo haya, uwe hai au ufe. Watu wengi wanatangaza vita na watu. Mtu yani kukuchukia bila sababu ni vita. Kukusema vibaya ni vita. Kukutangazia mabaya ni vita. Wewe unasubiri vita gani? Muulize jirani yako, wewe unasubiri aina gani ya vita? Wewe unasubiri aina gani ya vita kwa mfano? Ya nini? Ya silaha. Ndio ujue kabisa kwamba huyu mtu ana ni Odemu. Edomu unamsubirije? Unamsubiri aje na silaha? Matendo ya mtu ni mtu. Tabia ya mtu ni mtu. Misemesho ya mtu ni mtu. Mwenendo wa mtu ni mtu. Unachosubiri ni kitu gani? Unasubiri vikosi vya anga? Unasubiri meli za baharini? Au unasubiri FFU hiyo aje kukwambia? Uwe makini, labda ukiliona lenyewe ndo utajua. Hapana. Erevuka. Kuwa mjanja. Tumia akili. Ukristo ni kutumia akili. Shetani anaenda anamwambia Yesu, ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu jirushe. Na maana alikuwa hajui kama yeye ndio mwana wa Mungu. Alafu Yesu tu ajirushe kwa sababu anajua yeye sio mwana wa Mungu au ni mwana wa Mungu. Lakini alitumia akili. Akamwambia nani ajirushe? Kwani imeandikwa mimi nijirushe? Tumia akili. Kuna mambo mengine adui anakuja kwako, lazima utumie akili. Iwe kwa maneno tumia akili. Iwe kwa matamko tumia akili. Sio kila kitu utapokea. Mwambie jirani yako, chunguza vitu vya kupokea. Mungu atusaidie sana. Ogopa sana watu wa namna hiyo. Waogope. Haijalishi ni nani. Haijalishi ni nani. Lazima muogope mtu ambaye ana chuki binafsi katika maisha yako. Huyo ni muuaji wako. Huyo ni mchawi wako. Yesu alifanya nini? Alitenda nini mpaka akahukumiwa? Hakuna kosa. Muuaji ni muuaji na anaweza kukua bila kosa. Jambazi anapoingia nyumbani kwako, kwani umemkosea nini jambazi wewe? Mwizi anapokuibia wewe pochi lako, umemkosea nini? Anapokuibia gari lako, umemkosea nini? Hakuna ulichomkosea, lakini kwa sababu ya ile chuki binafsi iliyoingia moyoni, anakutenda tu kwa jeuri. Kwa nini? Roho ya shetani ni ya kishetani, imeshaingia, huwezi kuibadilisha wewe. Mwingine anasema mtaomba tu atabadilika. Mtaomba tu. Na wengine wanawake mpaka mnakuja kuolewa na majambazi. Nasema atabadilika tu. Na Bwana kaniambia kabisa huyu atabadilika. Nenda. Wewe ndio utakuwa supu yake ya kwanza. Atafanyia majaribisho yote ya uuaji kwako. Atakupiga ngumi za uhakika. Na atakufanya wewe ndio umekuwa sasa. Ndio wewe sasa. Ukiashaanza kuona hivyo, ujue huyu ananifanyia majaribisho. Kitakachofuata baada ya majaribisho ni uhalisia. Ogopa mtu anayekufanyia wewe kwa majaribisho yake, kesho atakutenda kwa uhalisia. Najaribisha kuto kukuongelesha, eh? Sio najaribisha kuto kukuongelesha. Najaribisha kukununia, eh? Yaani unamjaribishia mtu kumnunia. Unamjaribishia mtu kuto kuongea na mtu. Unamjaribishia mtu vikumbo na vituko. Kesho unawaza nini moyoni cha majaribisho? Sikumtendea kwa uhalisia.
Usimjaribu mtu ambaye huna uhakika utatimiza kusudi. Kama ya Esau angelijua anayemjaribisha ni nani, asingefanya mpango wake. Tulia na Mungu huwa hatujaribishwagi. Hivi si ulishawahi kuona wale watu wanaobusti mabeti? Kuna betri limeumbwa kujaribishia kwamba hii nikiconnect na hii ninaipima kwamba je inaweza kuwaka au haiwezi kuwaka. Kuna nyaya ukiziunganisha betri imegoma ya gari, ukimpeleka huku tatatata gari linawaka, na kuna nyaya ukiweka haziwaki. Sikiliza nikwambie, wewe uwe ni nyaya inaotoa cheche. Kila anayekujaribisha ashangae kwamba wewe ni moto, na asijaribu kukujaribishia tena. Wachawi wasijaribu kwako, waganga wasijaribu kwako, vinyamkera visijaribu kwako. Ninatengeneza, ninamwalika Roho Mtakatifu atengeneze nguvu ya Mungu ndani yako. Kila mchawi atakapokujaribishia aseme huyu sio wa kujaribu. Kila mganga atakayekujaribishia aseme sio kujaribu. Na kila aliyejaribu kwa mabaya, mambo yake yaharibike, vitu vyake viharibike, viende kushoto, viende kushoto, virudi nyuma kwa jina la Yesu. Uende mbele, uwe nyaya ina connect umeme wa hali ya juu. Kila atakayekugusa au amegusa mboni ya jicho la Bwana. Nimsikie mmoja akimshangilia Bwana wetu. Namfanyia majaribio, hata nijua tu mimi ni nani. Sawa, akishakujua iweje? Yaani huyu hajui kweli moyo wangu. Haujui moyo wangu. Yaani huwa ananiona tu pale pale, saa ikikujua moyo wako ndo nini sasa? Hautakuwa majaribio. Na kama kuna waliokujaribia, hawatagusa tena hatima yako, hawatagusa tena maisha yako. Kama ishivyo Mungu katika madhabahu ya Faith Victory, hawatagusa tena maisha yako. Kama waliagusa, enough is enough. Kama waliatesa, inatosha sasa. Wakina Edomu hawatakugusa tena, wakina Edomu hawatakugusa tena. Kila mahali walikokugusa inatosha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nne, hakutaka kumsamehe na kumwachilia. Hakutaka kumsamehe na kumwachilia kabisa. Hakutaka kumsamehe na kumwachilia. Mwanzo 33 mstari wa 11, Israeli anamwambia Edomu, tafadhali mbaraka wangu ulioletewa, na kwa sababu Mungu amenineemesha, na kwa sababu ninavyo hivi vyote, akamshurutisha, akamshurutisha, akamshurutisha. Baada ya kumshurutisha, Esau anapokea. Akamshurutisha. Wema wako, unalima shamba lako, unavuna shamba lako, unachukua mazao yako, unampelekea Edomu wako, unamwambia Bwana, nimebarikiwa, kashamba kangu Bwana kamevuna, chukua. Na mimi hiyo ninayo ndani. Ukishasikia hiyo sentensi, chukua kamzigo kako, ondoka nako. Wewe kwa nini ni king'ang'anizi? Muulize jirani yako, hivi wewe utakuwa lini? Utafunguka akili lini? Unajua hivyo juzi waliniletea na viko pale store vipo. Na mimi juzi waliniletea tu kutoka Morogoro. Ninavyo. Anayetaka kupokea huwa asemi anavyo.
Anayetaka kupokea huwa haonyeshi kwamba sina. Anayetaka kupokea huwa haonyeshi kwamba ninavyo. Wakati wote huwa anaonyesha kwamba yeye ni muhitaji kwa mtu anayetaka kumpa. Huo ndio moyo. Sio ninavyo. Ni nini hiyo? Sabuni? Ninazo nyingi tu. Ukishaona hivyo, mwambie ninakushukuru, asante. Chukua kamzigo kako, ondoka nako. Nakwambia ukikaacha pale, katatupwa kwenye takataka. Alafu unaona sema, Mungu, nilishukuriwe kweli, nimetoa, nilipeleka kwa fulani. Unajua kilipokelewa au kilitupwa kwenye takataka. Edomu hajawahi kuwa na moyo wa shukurani. Edomu hajawahi kuhitaji vitu vyako. Edomu hajawahi kuwa na shukurani. Edomu hajawahi kuwa kuhitaji vitu vyako. Utamlazimisha. Na ukimlazimisha sana ataondoka. Yaani huyu aliona mimi nina shida sana. Kwani alijua mimi nahitaji sana? Kujipendekeza tu. Kujipendekeza tu. Kwani nilimuomba? Yanabaki anasema huku, wewe haupo. Israeli ushaondoka zako muda mrefu. Yeye anabaki huku. Anasema na kwanza kamzigo ka, fungua huko tuone mna nini? Nafungua. Shi. Hivi navyo ni vitu vya kuletea mimi. Hebu chukua katupe kule. Edomu hajawahi kuwa na moyo wa shukurani. Kiwe ni kingi, kiwe ni kidogo, hajawahi kuwa na moyo wa shukurani. Utamlazimisha, utajipendekeza, lakini shukurani hana. Utajaribu hata useme, jamani, yule ni besti wangu. Utaenda na kwambia utanunua hata kakitu. Ukampelekea besti, nimeona aka ka blouse kazuri, kachukue. Asante. Ukimpa tu mgongo ukiondoka, ameondoka. Yaani mimi ndo nichukue hii nguo ya namna hii. Aliona kama mimi sina nguo, anatupa kwanza hapo. Alafu baadaye anakafuata, anakatupia kule store, hata kavaa. Edom ni mtu wa kunanga na kusimanga vitu vyako. Na hata ukikutana naye umependeza, hata kwambia umependeza. He? Siku hizi naona unabadilika, niambie tu. Siku hizi naona unabadilika, nabadilikaje? Nini? Edom. Siku hizi naona unanawili, mambo ni super. Sasa ulitaka yaweje? Nikiwa sina unanisema. Nikiwa navyo unanisema. Sasa unatakaje? Nikiwa mchafu unanisema. Nikipendeza unanisema. Sasa unatakaje? Nikiwa masikini unanisema. Nikibarikiwa unanisema. Sasa unatakaje? Niishi kama unavyotaka? Sitaishi kama unavyotaka kwa jina la Yesu. Na haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Na hatutaishi kama unavyotaka kwa jina la Yesu. Na hutaishi kama unavyotaka kwa jina la Yesu. Wakina Edomu wanakubali wakati mwingine mialiko yako kwa sababu tu wanataka waje waone umefanya nini kwenye kitu chako. Nasikia nimealikwa, kwa hiyo naenda. Anaenda na wewe ukimwona, mpendwa, haleluya, umekuja. Wow. Anasema, Anakuja anasoma mazingira tu. Akimaliza akiondoka hapo. Yule naye inamshangaa kweli. Ndio mambo gani sasa hayo? Amefanya nini sasa? Ni nini? Wakina Edomu. Ndio tabia zao. Ndio roho zao. Ndio maisha yao. Ana viroho vya korosho vimekaa hivi. Na sijui kwa nini korosho iliumbwa hivi. Na wakasema roho ya korosho haifungukagi ile roho. Haikunjukagi. Ukitaka kuikunjua labda uivunje. Na hata kama ukiivunja itapasuka katikati paka kichwa katabaki pale pale. Moyo mbaya sana wa kina Edomu. Anamlazimisha ndugu yangu, chukua. Na nyinyi mjifunze wakati mwingine, kwani mmeombwa? Simba kinavyo ni lazima.
Ukishaona huyu ni Edomu, si lazima umpe, kaa navyo, ni vyako. Kwani amekuomba? Wema wako, kierere chako. Yesu naye alikuwa na wema uliopitiliza. Anasema naingia nyumbani mwa nani? Mwa Zakayo. Na alipofika wakaandaa chakula. Anakula tu, wanafunzi wa Yesu anaangalia, jamani. Ameenda paka kwa huyu mwenye dhambi. Tunajitahidi sana kuwafikia lakini hawataki. Hawataki. Tunawalazimisha lakini mioyoni hawataki. Tunajipendekeza lakini moyoni hawapendi. Tuwafanyie nini? Ni wakina Edomu, hawanaga mabadiliko mpaka Mungu mwenyewe ashughulike na mioyo yao. Sisi hatuwezi. Yesu akasema, jamani, nisipoenda kwa hawa wataokolewaje? Sasa si nimeenda nao wapate kuokolewa? Mwingine unafanya kwa matendo mazuri ili mwingine ajisifie kwa matendo yake. Jamani, fulani kweli ana moyo mzuri, kweli anajitahidi. Lakini kumbe kadri unavyofanya kwa matendo mazuri, kuna wengine wanageuka. Yule naye sasa amepitiliza. Yule naye nini? Chuki. Edomu. Edomu. Edomu hapendi kuona mwingine amefanikiwa. Kufanikiwa kwa mwenzake ni kinyongo chake. Sasa mnataka watu wafanye nini? Edomu. Wache watu waende zao wakanawili na baraka zao zikaishi. Edomu sio mtu wa kutamani kuona mafanikio yako. Israeli anamlazimisha, anamwambia Bwana chukua, anamshurutisha. Chukua Bwana, chukua hichi kitu Bwana, ni kizuri, chukua. Bwana, mimi nimenunua ploti mahali fulani, ni bei rahisi sana, twende. Mnaenda, mkifika pale, chukua Bwana. Mimi sina hela. Kwani hapa ndo unaona mimi naweza kununua hapa? Hapa mimi naweza kununua hapa. Akina Edomu hawanaga mema kwa watu. Wewe unamwazia mema, yeye anakuwazia mabaya. Edomu wapo. Wapo. Wapo wanaotaka uhangaike, wapo wanaotaka uteseke, wapo wanaotaka upate shida, wapo wanaotaka usiendelee, wapo wanaotaka urudi nyuma, wapo. Ndio maana wakati mwingine ukianzisha kakitu kako, anzishaga kimya kimya. Sio umepata promotion yako, aisee nimepata promotion. Iu, nimemwona Bwana. Kamwonee Bwana madhabahuni. Kamwonee Bwana wapi? Madhabahuni. Simama tu hapa. Nimemwona Bwana. Haleluya. Mungu amenionekania jamani. Nimemuona kwa hili, kwa hili sadaka yangu ya shukrani hii nimemuona Bwana. Haleluya. Mkikutana aise, hebu nihadisie, umemwonaje Bwana? Mwambie nimemuona Bwana. Amepita tu jwe kama kimvuli, nimemuona. Usianze kuhadisia, nilikutana na fulani, nikakutana na fulani, akanipa namba ya simu, akaninededede, akafanya ile. Sema tu nimemuona Bwana. Amepitaje kama kivuli shwa. Usianze kuhadisia, maana ukisema tu amenipa namba ya simu, tumekutana naye, ile namba ya simu nikaichukua, nikampigia simu, akaniconnect na fulani, kesho atakupigia simu kwa huyo mtu. Halo, unamjua fulani? Sawa, subiri. Tukutane mahali fulani. Anakwenda, anachafua, anachafua, kazi ya kina Edomu ni kuchafua. Kazi ya kina Edomu ni kuchafua. Hivi umekutana na fulani, anachafua, anachafua, anachafua. Kwa nini? Wanataka uhangaike. Wanataka uteseke. Wanataka upate shida. Wanataka urudi nyuma. Wanataka usiwe na mafanikio. Na kadri unavyoendelea kutokuwa na mafanikio, wao wanafurahi. Akikuona umepanda kidogo, yeye anahuzunika, yeye anakasirika, yeye anachukia. Kwa nini? Edomu. Kwa ukipata fursa, ukipata mpenyo, mambo yamekunyokea, unauliza ulizwa, yamekunyokea nyokeaje mpendo? Maana siku hizi naona kama una shine, imekuwa kwaje? Mwambie nimemuona Bwana. Ulimuonaje? Alipita shwa.
Alipita shwa, alielekea wapi? Waambia hapana, alipita tu shwa, biashara ikaishia hapo. Bwana asifiwe. Ndio. Kwani Musa ilikuwaje? Alipita afu akasema mimi ni Mungu, nione sasa bawa hili. Bawa hili. Mimi ni alipita shwa. Hebu sema shwa. Sema shwa. Hivyo hivyo. Wakina Edomu ni kuwapita shwa. Unachomoka zako unaondoka. Maana ukianza mambo yataharibika. Atatafuta mpaka aliyekuconnect akuharibie. Laiti Esau angejua Rebeka mama yake ndio aliyehusika kumtorosha na kutengeneza ile njama. Mama. Lakini mama akakaa kimya. Si kila mtu hataki kuongea unafikiri kwamba ni mjinga. Wengine wanakaa kimya kwa sababu hawataki kuongea. Wakiongea mambo yataharibika. Kwa hiyo mkikutana nao unamwona tu mtu anapita zake shwa, anarudi shwa, anakaa shwa, kila vitu vyake shwa. Usimfuatefuate, anajua kwa nini anafanya shwa shwa shwa. Anajua akianza kusema mambo yataharibika. Kwa ninaamini toka siku hiyo huyu mama anayeitwa nani huyu? Rebeka alianza kumkwepa Esau. Wakikutana nani? Shwa shwa shwa. Nenda kwa babako kulesha pofuka macho, kaongee naye. Mimi nikikuona shwa nachomoka zangu. Mungu atusaidie sana. Mtu mbaya. Haya mambo manne huwa yanajaza moyo wake. Huwa yanajaza moyo wake. Na akijaza moyo wake, utateseka ukiwa naye. Utateseka ukiwa naye. Utahangaika ukiwa naye. Utatafuta suluhu, hutalipata suluhu. Hutalipata. Labda Mungu ageuze moyo wake. Mungu wetu atusaidie sana. Haleluya. Kwa niko hapa kuzungumza na wewe. Yamkini leo kuna mateso unayapitia kwa sababu ya kina Edomu wako. Wamekutengeneza mpaka akili imeshakuwa kama wanavyotaka wao. Wanakuendesha kama remote zao. Wanakucontrol kama wanavyotaka wao. Wakati umefika umjue Edomu na Israeli. Na ujue kabisa kwamba kama ni Edomu nitaishi naye vipi? Na Edomu ajue kama ni Israeli nitaishi naye vipi? Sote ni Wakristo, tunaenda mbinguni. Hatufai kuwa na mioyo ya kina Edomu. Tunafaa kuwa na moyo wa Kristo. Maana Kristo hajawahi kuwa na chuki na mtu. Kristo hajawahi kutokuwa na moyo wa kusamehe. Na alisema mtu asipomsamehe mwenzake hatasamehewa kwenye ufalme wa mbingu. Wewe unaenda mbingu ipi? Unayemwazia mwenzako mabaya wakati wote. Usiyetaka kumsamehe mwenzako, unaenda mbingu ipi? Mbingu ipi? Baba yangu hajawahi umba mbingu, baba yako hajawahi umba mbingu. Na hakuna sayari ambayo baba yako alishawahi kuhusika kutia mkono wake. Unaenda ipi? Ni Mkristo yupi usiyetaka kusamehe? Ni Mkristo yupi uliyevaa chuki siku zote? Ni roho ya shetani imekaa ndani yako. Na kwa sababu ya roho ya shetani imekaa ndani yako, na watu wenye roho ya Israeli wameshagundua, watajitenga na wewe usije ukawaangamiza na kuwang'ata kama nyoka. Mungu atusaidie sana. Kanisa la leo limejaa chuki. Watumishi kwa watumishi ni chuki. Waumini kwa watumishi ni chuki. Mashemasi kwa mashemasi ni chuki. Wazee wa kanisa kwa wazee wa kanisa ni chuki. Praise team kwa praise team ni chuki. Waimbaji kwa waimbaji ni chuki.
Ndoa kwa ndoa ni chuki. Watoto kwa watoto ni chuki. Ni chuki, ni chuki, ni chuki. Hatujaitwa kuwa hivyo. Watu wako makanisani, lakini humo makanisani wanaumana meno. Chuki, roho za kina zimetesa. Watu wako makanisani, lakini hapo hapo bado wanabebeana mageti, makontena mioyoni. Roho za kina Edomu. Watu wako makanisani mpaka wanapigana target, wako makanisani. Anampigia mwenzake target, yuko kanisani. Atamalizaje? Ni kanisani. Kanisani leo sumu ndo zimetawala. Kanisani leo uchawi ndo umetawala. Kanisani leo mabaya ndo yametawala. Yaani shetani amevitoa huko akalifanya kanisa kuwa dampo. Makanisani leo wachawi ndo wamekuwa watumishi. Makanisani leo wachawi ndo wamekuwa watumishi. Makanisani leo wazinzi ndo wamekuwa watumishi. Kanisa limekuwa kama dampo. Si tena kituo cha watu kuokolewa mioyo. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kondoo za Mungu zinatawanyika, hazina malisho, hazina makao. Mtu anasema Faith Victory nako kumezidi, kule alikokwenda ndo kubaya zaidi. Na anaanza sasa zamani, hey, sasa ningerudi hata Faith Victory. Akisema nirudi tena naenda kwenye kanisa jingine, anakuta kule nako ndo yameharibika zaidi. Acha kutangatanga, haya mambo yako kila mahali. Ila uchawi haupo hapa. Na hautakuwa hapa. Hapa ni neno kwenda mbele. Hapa ni injili kwenda mbele. Hapa ni Roho Mtakatifu kwenda mbele. Hapa ni Yesu na neno kwenda mbele. Tutaihubiri kweli siku zote. Hapa tufanye mazingaumbo. Na tujaitwa kucheza mpira wa mazingaumbo. No. Mazingaumbo yabaki huko huko. Na yakija tutayajua tu kwamba haya ni mazingaumbo. Ifike wakati makanisani watumishi wenye roho za kina Edomu tuwajue. Na tukiwajua tusiwape nafasi. Hata na serikali nayo iangaliage. Si kila mtumishi aliyeitwa kwa mtumishi. Kuchunga kondoo si kitu chepesi jamani. Kuchunga si kitu chepesi. Siku hizi tu msanii wa nyimbo za dunia anasema nimeokoka na nataka kufungua kanisa. We, la nani? Kanisa lipi? Hili la Yesu? Labda sio hili. Ni jingine. Lakini hili hautakuwa mtumishi na hautachunga ule kondoo kabla akili zako hapa na wewe hazijawa kama kondoo. Lazima uandaliwe, utengenezwe, uwe na baba, uwe na mama, uje Roho Mtakatifu, upakwe mafuta na Mungu mwenyewe, uthibitishwe. Mungu akuhalalishe na ajiridhishe. Sikiliza nikwambie, Daudi alipakwa aina ngapi ya mafuta mpaka anakuja kuwa mtumishi? Aina tatu. Siku ile anaenda kutolewa kule kwenye bustani, anachunga kondoo, analetwa anapakwa mafuta na Yesu. Pale pale yale mafuta alifaa kumtoa Daudi kuwa mtumishi. Lakini nakwambia bado Mungu alisema haya ni mafuta ya kukutambua na familia yako kutambua kwamba wewe ni mtumishi. Bado yangu sasa. Aina tatu za mafuta. Stage by stage mpaka unakuwa mtumishi umenyooka hivi. Utafunga maombi ambayo hukutakiwa kufunga. Hatui watumishi ili mradi tuwe watumishi. Tunakuwa watumishi kwa sababu tumeitwa na Mungu amejiridhisha kwetu, ametutuma na tumekubali kuitwa na tumekubali kutumwa na tumeenda. Lakini watu wanaibuka tu. Na kwa sababu wanaibuka, roho za kina Edomu ndo zinatesa watumishi sasa. Matapeli, wezi, wachawi, wana mazingaombwe kibao. Mtu anakuja nyumbani kwako, nimeona irizi. Wapi? Uko juu. Wewe umelionaje uko juu? Na anapanda juu anatoa irizi, pembe, jembe. Analeta anasema hivi hapa. We. Hapana. Hapana. Hiyo naikataa.
Na hata wewe ukiwepo hapa, alikuja mtumishi nyumbani kwangu akanitolea pembe, mwambia nenda kwako kwa mtumishi wako aliyekutolea pembe. Kaka age huko akufundisha aina za kutoa pembe. Mimi nitakufundisha neno, maombi, Roho Mtakatifu, njia ya Mungu, maisha ya Kristo na utakatifu. Nitakufundisha kila kitu kinachohusu neno na Mungu amesema nini. Sio nakufundisha tuanze sasa kutoa pembe. Twende tukatoe pembe. Mikono unachimbua, toa pembe. Mikono unachimbua, toa pembe. We, hapana hiyo. Hapana hiyo. Haitatokea hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Roho za Edomu zinatesa kanisa la leo. Nashukuriwa Mungu kwamba sasa ameanza kufunua kwamba kuna hawa wanaoitwa kina Edomu wamevamia kanisa. Asante. Alipongeza taifa la Jamhuri ya Muungano la nini? La Tanzania. Mungu aibariki nchi yetu. Mungu abariki viongozi wetu. Mungu abariki mamlaka zote. Wawaone na ambao hawajaonekana, Mungu awafunue, waonekane, wasitese kazi ya Mungu, wasitese kondoo wa Mungu. Wawaone na wanaotakiwa kuandika wawaandike. Asante sana lile gazeti la nani hii. Asante sana wale nisiwataje, maana walisema wakiwataja watawaroga. Hawatawaroga kwa jina la Yesu. Na waliowatoa huko hawarogeki kwa jina la Yesu. Na walioondoa maroho ya Edomu katika makanisa hawarogeki kwa jina la Yesu. Na watu wetu makanisani hawatahamishwa kwa jina la Yesu. Na wala hawatarogwa akili kwa jina la Yesu. Watajua kweli na kweli itawaweka huru. Mpigie Yesu makofi. Roho za kina Edomu zisiyateke maisha yako, zisiangamize maisha yako. Sijui, yamkini zimetesa hata familia yako, yamkini zimetesa hata ndoa yako, yamkini zimetesa hata uzao wako. Ukiona mtu wakati wote anakaa na watu alafu watu wanamtishia kifo, ni roho za Edomu zinamtafuta. Ukiona watu wakati wote wako kwenye familia na kule kwenye familia wanatishiana tu kifo kifo, ni roho za kina Edomu. Ukiona kwenye maisha unakutana na rafiki, mnakaa miezi mitatu minne mnagombana, na baada ya kugombana mnatishiana, na nyinyi huko mnajua kabisa ni Wakristo, ni roho za kina Edomu. Isaka alikuwa mteuliwa wa mtoto wa Mungu, anakuja kuzaa watoto waliogombana toka tumboni, mataifa mawili. Ujumbe huu umekuja kwetu kututazamisha, kutuelimisha, kutuhekimisha, kutuonya na kututahadharisha kwamba kama kanisa la Mungu tuishi kama moyo wa Kristo, kama familia moja, kama taifa la Mungu tuishi kwa umoja na upendo, tuondokane na roho za chuki za kina Edomu. Tupendane sisi kwa sisi, tujaliane sisi kwa sisi, tuneneane mazuri sisi kwa sisi. Wanawake mpo? Mwambie jirani yako, tia kwanza kufuri mdomoni. Tutie kufuri mdomoni. Wanawake mneneane mazuri. Jamani, huwa napenda jinsi fulani huwa anaongea, napenda fulani jinsi anavyovaa, napenda fulani jinsi anavyoendelea, napenda gari la fulani, napenda maisha ya fulani. Siku moja muendee, mwambie napenda maisha yako. Sio kwamba ukimwendea, yani mimi nimwendee, hii atajisikia yule. Hiyo ni roho ya nani? Ya Edomu. Mwambie tu napenda maisha yako. Hivi ili niwe na maisha yako natakiwa kufanya nini? Ukitaka kuyajua maisha ya mtu, kaa na mtu. Usione maisha ya mtu ukatamani maisha ya mtu kabla hujakaa na mtu. Hebu muulize, umekuwa kuwaje hivyo? Na nifanye nini ili nifikie hayo maisha ambayo unayaishi? Unaweza ukapenda maisha ya mtu kwa sababu ya mazingira, lakini nje ya mazingira hayo huyo mtu yukoje?
Hiyo ndio inamata. Tuna Wakristo leo makanisani ni haleluya, Bwana asifiwe. Majumbani ni moto unaowaka. Ni moto. Ni chemli. Tuna Wakristo leo makanisani hapa tu wakimsalimia mchungaji, mchungaji. Lakini nikikutana wewe unagombana na konda wewe. Nashusha kwanza sema hivi ni yule konda, utanijua. Nakwambia utanielewa. Nakwambia utanijua. Subiri kwanza nikae vizuri. Hivi ni yule au? Kwa nini? Aliyekuona katika mazingira alikupenda katika mazingira hayo. Lakini aliyekujua nje ya mazingira amekuona tofauti. Tusiwe tofauti na vile ambavyo tulivyo. Tuwe vile vile tulivyo na tuendelee kuwa vile vile tulivyo. Wapendwa, kuna vitu tunaviishi vinawafundisha wengine lakini hatujui. Maisha yako kumbe yanaweza kumfundisha mtu. Matendo yako yanaweza kumfundisha mtu. Ongea yako inaweza kumfundisha mtu. Kuvaa kwako kunaweza kumfundisha mtu. Tabia yako inaweza kumfundisha mtu. Wewe unamfundishaje mtu anayekuona? Anakuona kama Edomu au anakuona kama Israeli? Mfundishe mtu. Paulo anasema watu watatutambua kwa matunda, kwa matendo yetu, misemo yetu, misemesho yetu, tabia yetu. Matendo ya kuwa kama Edomu, huwezi kumpendeza mtu, huwezi kumfurahisha. Kila kitendo mimi kilinifariji sana. Nikasema huyu akiondoka hapa atapeleka sifa njema. Mtu anakupelekea sifa gani wewe kila anapokuona? Anakupelekea sifa ya Edomu au anakupelekea sifa ya Israeli? Sema naikataa sifa ya Edomu kwa jina la Yesu. Haitakuwa sehemu ya maisha yangu na haitakuwa hatima yangu.